Shalom.
Shalom.
Wapenda ya Jumapili nyingine tena tumekusanyika kwa ajili ya kusikia maneno ya uzima. Amina.
Amen.
Ya. Leo kila mmoja natamani ashiriki katika hichi nitakachokifundisha kwa ajili ya kujengana zaidi. Amina.
Amen.
Ya, leo tunaomba tuongelee kwa nitafundisha kitu nasema simama katika zamu yako. Tunaishi haya maisha lakini tufahamu kabisa pumzi tulionayo tupo katika zamu. Na ndio maana hata katika utaratibu wa kidunia unakuta mashuleni, maofisini huwa kuna mtu fulani kwa ajili ya zamu. Amen. Hasa kipindi kile tunasoma shuleni kulikuwa kuna mwalimu wa zamu. Kuna mwalimu fulani akisimama katika zamu yake shule inakuwa safi, watu wanawahi kwa sababu wamesimama vizuri katika zamu yake. Lakini katika zamu hiyo hiyo kuna mwalimu mwingine akinani akiwa amesimama katika hiyo zamu, wiki hiyo ya zamu unakuta watu wanachelewa, mambo unakuta na delay, vitu vinakuwa viendi sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hayo yote utendaji unatofautiana na kutokana na yule aliyesimama katika zamu, anasimamia vipi mambo, anasimamia vipi majukumu ambayo amepangiwa. Yes. Lazima sisi tuliookoka tutambue kitu kimoja kwamba katika kusimama katika zamu zetu msingi wetu ni nani? Ni Kristo. Kwa sababu eneo lolote tunaloenda au kitu chochote sisi tuliookoka tunachokimiliki, mtumishi hapa ametoka kutangulia amesema kwamba msingi wake lazima uwe nani? Kristo. Kwa hiyo uwe na uhakika kama Kristo ndio akiwa msingi wako katika hiyo zamu yako, mambo yote yataenda sawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo manake hapa hata katika furaha, lazima furaha asili yetu, msingi wetu lazima uwe kwa Kristo, sio katika vitu. Ukiwa katika vitu, ukinyang'anywa kile kitu, furaha yako itaondoka. Lakini ikiwa katika Kristo, wewe kama utamshukuru Kristo na maisha yataendelea na utakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kila binadamu waga na kitu chake ambacho akipata hela anaenda. Hiyo waga ikwepeki. Amina. Lakini sasa je, unaenda kwa yani niseme vinakuendesha kwa namna gani? Kuna mwingine anapenda nguo, mwingine anapenda simu, mwingine anapenda laptop, mwingine ni mambo ya kula. Anakuambia yani mimi nikipata tu lazima niende mgawani. Siku hizi kuna visinia. Taagiza hata kisinia cha 10,000 ale. Lakini je, umejitupia kule 100% kwamba furaha yako ipo kule au ni bado umerudi kwa Kristo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo hatupingi kufanya wala hatukatazwi kufanya na wala sio dhambi, isipokuwa je, ndio umejiwekeza kule kabisa kwa 100%? Amen.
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 Yeah. Kwa hiyo haitakiwi tujiwekeze huko, haitakiwi tujiwekeze katika vitu vya dunia ndio viwe asili ya furaha yetu.
Amen.
Kwa maana sisi lazima tuishi ndani nje, tusiishi nje ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiishi nje ndani. Nje ndani inamaanisha kwamba ni ile hali ya kuendeshwa wewe na mazingira.
Yes.
Bali ukiishi ndani nje, kila kitu kitaenda sawa.
Yes. Yeah.
Amen.
Amen.
Kwa maana kwamba hata kuna namna mazingira yanaweza kuonyesha kukuchosha, lakini mwamba ambaye ndio Kristo atakutia nguvu.
Yes.
Atakwambia mwanangu, usi give up, twende mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna majukumu unaweza ukapewa ukaona kabisa kwamba hili jukumu mimi siliwezi kutokana na jiografia ya nje inavyoonekana, lakini ndani inakupush na kuambia kwamba umeaminiwa ndio maana umepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Biblia kuna maeneo mengine anasema asiye na nguvu na aseme yeye ni hodari. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hapo Biblia inatukataza katika kusimama katika zamu zetu tusiwe na vichaka vya kujifichia. Kwamba tunapowekwa katika nafasi yoyote kwanza tumkimbilie Kristo ambaye ndio msingi. Kwamba Kristo, kuna makusudi gani mimi kupewa hii nafasi? Mbona hiki kitu sikusomea? Unataka ufanye nini kupitia mimi? Unataka ujifunue vipi kupitia mimi? Amen.
Amen.
Lakini tusiwe na zile kauli kwamba mimi siwezi, mimi mbona sijasomea hicho, wamenipatia, wamenionea.
Kwa sababu hapo maanake utakuwa unatanguliza maonezi ya kutangulia mbele pale pale ofisini. Kwa sababu ukija ukiangalia asilimia kubwa ya wana wa Mungu huwa ni kama wanarusha bomu mbele alafu wanalifuata. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaishi kesho.
Yes, anaishi kesho.
Hii ada ya mwakani itakuwa.
Ukija ukiangalia labda kuna nyumba za ndugu zetu, unamwambia fulani tunaomba nenda, anarusha bomu. Mimi najua kule ni chuki tu, mtasikia maneno. Naenda, lakini najua kitakachotokea, watanisema vibaya, najua. Naomba hapana, nenda. Akasema hapana, mimi nafahamu vizuri kule watanisema tu, huyo ni mwana wa Mungu. Amen.
Amen.
Kweli akienda kule lazima lile neno lifanye nini? Litimie. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe makini na maneno yetu. Biblia kuna sehemu nyingine inasema ili litimie lile neno lililonenwa na nabii fulani. Haya yametukia ili litimie lile neno lililosemwa na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe pia inaanzana na wewe. Wewe mwenyewe umesema iweje?
Ili litimie neno alilosema Job.
Ili litimie. Yeah. Pale using'ang'anie tu nabii Isaya, nabii Yeremia, nabii nani, hapana. Hata wewe mwenyewe, hata mtumishi mwingine amekusemea nini kwa habari ya safari yako? Amekusemea nini kwa habari ya kazini kwako? Kwa sababu unaweza kuwa unaona quarrels, kumbe kuna mtu tayari aishafanya nini? Aishatamka. Kwa hiyo hayo yanatokea ili litimie. Na ndio maana Biblia kuna maeneo mengine inasema unapopatwa na mabaya fanya nini? Tafakari. Siku moja mtumishi akanitumia message, nadhani inatoka katika Mithali, anasema ukizimia siku ya taabu una nguvu chache. Yesu asifiwe. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako chache. Lakini kwetu sisi hicho kitu hakitakiwi. Maanake automatically ukizimia pale, maanake umetoka nje ya msingi. Amen.
Amen.
Amen. Kwa hiyo haitakiwi tuzimie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja. Hapa kanisani tunakuja kwa ajili ya kusikiliza neno la uzima. Lakini isiishie tu kwetu sisi kusikia, iende mbele zaidi tuelewe. Isiishie tu kuelewa, iende mbele pia tufanyie kazi. Isiwe tu tunasifia kwamba mama alifundisha somo la madeni, alifundisha, alipiga mule mule, lakini lazima likae tufanyie nini? Kazi. Mtumishi Alfred alifundisha kwamba shetani ana tabia kutuinua, anatuletea wale watu tunaofahamu, tunaofahamiana nao, kwamba unaona sasa kwa kula na miliki hali wewe bado tunajikongoja na maisha. Jambo jepesi tu. Lazima pia tukufanye nini? Tukumbuke na tufanyie kazi kwamba Alfred alisema no, lazima niwe active kwa Mungu wangu kama vile yeye alivyo active kwa Mungu wake mpaka amepata hiyo hali, na mimi lazima niwe active na nitende vyema kwa Kristo ili mambo yaende sawa katika kutestiwa katika jambo hilo.
Yes.
Kanisa la Magu Mwanza, nilikuwa katibu wa kanisa. Lile kanisa limejengwa karibu na makaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wazee wakaniita, sema, sasa wewe katibu, kwa nini mliamua kujenga kule malaloni karibu na makaburi? Namshukuru Mungu kama ufunuo ulikuja. Ule ni ufunuo, sio kama, ule ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mzee wangu, kule tumepata eneo kubwa kwa sababu kule tuna mpango wa kujenga shule, tuna mpango wa kujenga hospitali. Kwa hiyo hapa mjini sisi tulikosa, ndio maana tumenani kule, na pia tutaweka ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hivyo basi sawa. Sasa ni kipindi narudi nyumbani nikawa na tafakari. Hivi kwa nini nilimwambia shule? Kwa nini nilimwambia hospitali? Lakini watu wakija kanisani maana wanafundishwa kwa habari za Mungu wao. Watu wakija kanisani wanaumwa, kuna kuombewa pia wakafanya nini? Wakaponyeka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikamshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya lile jibu. Kwa sababu walikuwa ni wazee wenye hekima, automatically na mimi sasa mwenyewe nawashangaa viongozi walionitangulia. Utanunuaje kule makaburini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pale manake ile kauli ingebebwa ikapelekwa mtaani. Hata katibu mwenyewe anasema. Sijui unaelewa. Anashangaa, katibu mwenyewe anashangaa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata huko tunapokuwa kuna maswali fulani unaweza ukaulizwa, wewe mwenyewe unaweza ukaja ukachafua familia, ukachafua partners wako katika biashara.
Amen.
Kwa hiyo tuwe makini hata katika kujibu maswali. Amen.
Amen.
Niliwahi kuwa pia kwenye kikao kingine, nikamwambia Roho Mtakatifu, naomba tuende pamoja. Mimi sitaki niongee pumba. Amen.
Amen.
Sitaki niongee pumba nikaaibika. Basi wakawa wanachangia. Ile point ambayo ilikuwa nafurukuta mimi niongee, akadakia mtu mwingine akaongea. Mimi naona tungefanya 1 2 3 4 5. Ah, wewe unaongea pumba tu bwana. Nikasema hii ndio ilikuwa ndani yangu. Amen. Mimi sikuiongea, lakini mwingine alidaka akafanya nini?
Amen.
Akaongea. Wakaja kwangu, Mayolo anasemaje? Sema ili tujipatie muda. Amen. Tujipatie muda. Kwa hiyo tunaona jinsi gani utakavyokuwepo katika zamu, Mungu alivyo mwaminifu na Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu. Hayupo kwa ajili ya kutuaibisha. Amina.
Amen.
Kuna muda wewe unaweza kuona kama kuaibishwa, lakini ikawa ni tafsiri yako tu. Mungu anataka ajitukuze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kuja kanisani na jamii tu, kwa sababu manake tupo katika maeneo kama mangapi? Kuna mambo ya kuishi kifamilia, kuna mambo ya kuishi pia kijamii, kuna mambo pia kiuchumi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuangalie hata katika jamii tunaishi nayo vipi, katika habari ya kusimama katika zamu. Kwa brother, upo hapa Tuangoma, upo katika zamu ya kukaa hapa Tuangoma, kuna mambo lazima uyafanye nini? Uyarekebishe. Kwamba Baba G anasemaje? Amen. Katika hii siri, katika hiki kipindi ambacho sisi tupo. Na mbariki Mungu kwa ajili ya mtumishi Alfred, anasemaga kule yeye anatamkaga maneno ya uzima hata kwa wana ambao hawajaokoka. Hiyo ndo ninachosema kusimama katika zamu. Ukiangalia pia katika Biblia kuna jibu la kila neno. Amen. Jibu la kila neno. Kama kuna Mungu basi kuna miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna nuru basi kuna giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali amesema jina lake lifutwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mara pengine Biblia inasema jina lake liandikwa katika kitabu cha uzima. Hiyo yote itategemea na wewe mwenyewe pia umesimamaje na ufahamu wako ukoje katika kutumia neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nuru ambayo ni Kristo inafukuza giza. Unajua hata katika wadudu ambao Mungu amewaumba waga anatufundisha kitu. Mimi kunguni nimekuja kumuona shuleni. Amen. Kunguni ukiwasha taa anakimbia kweli kweli. Yaani hataki mwanga kabisa. Si brother umewahi kumuona? Yuko hivyo. Mama umewahi kuona kunguni? Ukiwasha taa kunguni anafanya nini? Anakimbia. Ni vipi kwetu sisi wana wa nuru? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kunguni kukiwa kuna giza yeye ndo anaingia anafanya kazi. Lakini senene kukiwa kuna giza sijui anakuwepo wapi, lakini ukiwasha taa anafanya nini? Anakimbilia nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nuru mara zote waga inakuwa inaweka mambo wazi. Biblia inasema katika inasema ile Waebrania inasema neno la Mungu li hai, neno la Mungu li hai, likali kuliko upanga ukatao kuwili, li jepesi kuyatambua mawazo ya moyo, wala hakuna kitu chochote kinachofanya. Naomba nisomee ile Waebrania 4 nadhani. Search hapo, neno la Mungu li hai likali kuliko upanga ukatao kuwili. Huku tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nagusia kipengele cha mambo ya kijamii. Unajua wana wa Mungu sio kila sehemu ni ya kwenda.
Waebrania 4:10.
Waebrania 4:10.
Waebrania 4:12.
Yes. Inasema Basi acha Baraka atatusomea. Maana tunajifunza kwa habari ya jamii. Unajua katika jamii sio kila sehemu ya kwenda. Amen. Sio kila sehemu ya kwenda. Kuna nyakati wewe mwenyewe unaweza kusema kwa akili zako uende ili ubalance mambo yaende sawa, kwamba jamii isije ikakuelewa vibaya, kumbe ndo unaharibu. Sio katika kila kikao lazima kuongea. Kuna kuongea kumbe ukafanya nini? Ukaharibu. Sio kila kitu wana wa Mungu cha kusikiliza. Kuna vingine havifanya nini? Havituhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata chakula pia. Sio kila chakula cha kufanya nini? Chakula vipo kwa ajili ya watu wengine. Sisemi kwamba ni dhambi, lakini sio kila kitu kinakuhusu. Lazima tuwe tunamuuliza Roho Mtakatifu, je, hiki mimi kinanihusu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi mwingine hanywi soda, hanywi maji ya baridi. Hayo ni mapatano yake yeye na Roho Mtakatifu. Kwani kunywa maji ya baridi ni dhambi? Lakini yeye katika kipindi chake, katika zamu yake aliyopo, hayamfanyi nini? Hayamuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo maana yake hata katika maisha yetu ya jamii sio kila kitu kinatuhusu, bali tufanye vile tu vinavyofanya nini? Vinavyotuhusu. Na kwenye jamii kuna watu wako active kweli kweli. Unajua wapendwa, tunatazama kwa jicho la tofauti sana. Mimi kipindi niko advance, kuna mwalimu mmoja nataka nihame dhehebu, nitoke kwa walokole nije kuwa Mwadventista. Nikamwambia tu bwana mwalimu, Mungu mwema, ikimpendeza Mungu nitakuja kwa neema yake. Nikafunga kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii neema yake nikamwambia, yani moyoni nikasema Mungu, kama vile neema yako imenifanya niwepo huku, basi hiyo hiyo neema yako kama itanifunulia niende huko, sawa. Yule mwalimu ni kama tukawa tumefanya nini? Tumepishana. Akawa ananiwinda iwe itakavyokuwa. Walikuwa wawili, kuna mwingine ni wa upande wa pili. Amen.
Amen.
Yule ndiye alikuwa akiniona tu ni kama yani mafaili yanapanguka kabisa. Kuna kipindi akawa ananiita ananisearch begi langu ghafla ili asearch simu. Na mimi simu kweli nilikuwa nayo. Lakini ninachokumbuka siku ya kwanza nimefika pale advance nikainuaga hivi simu nikasema, we simu utatumika kuwasiliana na wazazi, utapokea fedha, utatumika kwa namna yoyote, iwe kutongoza binti. Kwa hiyo nilitamkiaga maneno. Amen.
Amen.
Nikatulia. Kwa hiyo yule mwalimu alikuwa akisearch begi anakuta hamna simu. Siku moja niko darasani nikasikia tu sauti, katoe simu peleka kijijini. Nikatii, nikaenda kutoa simu nikaipeleka kijijini. Baada ya kama nusu saa hivi nimefika tangu nifike darasani, mwalimu akatuambia mstoke, mabweni yameshafungwa, kwa tunaenda msako. Ameingia akawa anaulizia tranka la Mayolo liko wapi? Nikamwambia mwalimu, hili hapa. Alipekua lakini hakupata simu. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakupata simu. Akaniambia nitakuja nikukamate tu. Na mimi nikasema neema ya Mungu yafanya nini? Yatosha. Siku moja alikuwa zamu, akaitisha wahesabu namba kwa ghafla, kwa sababu alijua mimi ni mpendwa, kwa hiyo lazima niende kuabudu. Ilikuwa Jumatano. Kwa alivyowaambia wahesabishe namba hiyo siku mpaka leo ina tafakari, inaonekana nilitokea mara mbili kanisani, ilikuwepo, alafu pale kitandani nikawa nimelala. Wakawa wanasemezana tumwamshe Mayolo, mwingine akamwambia hamna haja kumwamsha, si umshikie tu namba. Wakasema Mayolo si huyu hapa, wao wakaondoka. Nimerudi nikamwambia bwana mwalimu alihesabisha namba na nini, wewe ulikuwa umelala, tukaona hamna haja kukuamsha brother. Wananiambia, mimi nashangaa, lakini baadaye ikabidi tu nilizimue, nikawa namtafakari ukuu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo nilikuwa nakupeleka tu kwenye mambo ya kijamii, katika kwenda katika maeneo, neema ya Mungu yatosha kwamba sio kila kitu kinafanya nini, kinatuhusu. Mpaka leo inatafakari kwamba hivi ilikuwaje, nilikuwa naonekanaje? Lakini wanasema kwamba hatukuona haja kukuamsha, sisi tulishikia namba, basi mambo yakaisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika unajua wapendwa, kila mmoja anahitaji fedha. Amen.
Amen.
Anahitaji fedha na inafurahisha. Ila kuna muda mimi siku hizi waga najiuliza swali, Hela inayoingia kwenye akaunti yangu kutoka ofisini, je, ni fedha halali? Je, nimeifanyia kazi? Bwana Yesu asifiwe. Au nimekuwa mnyonyaji katika nchi yangu mimi mwenyewe, kwamba hela ya wizi lakini imeingia na furahi. Mama akasema yeye anaamka mapema sana kwa ajili ya kuwahi kazini. Kipindi baba yupo alikuwa anamwambia kwamba lazima uwahi kazini. Mimi pia mama kupitia kusema tu ile neno akasema mtumishi amesema. Kwa nini, ina faida gani mimi naenda una check in saa 2:30 na bado anakulipa mshahara? Ule kiuhalisia unakuwa ni nini? Ni unyonyaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo natamani nifanye kazi, nile jasho la kazi niliyoifanya kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa neema ya Mungu pia. Je, kuna haja ya kuandika hela ambayo unasainishwa afu ujiifanyia kazi na ukaipokea? Ule pia na yenyewe ni nini? Ni unyonyaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inahitaji neema ya Mungu. Amina.
Amen.
Inahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Na Mungu natamani atusaidie katika hilo. Sio waajiriwa tu, hata mnaofanya kazi zenu binafsi. Kazi lazima ifanyike kwa uhalali. Kama mmebageni kwamba itakuwa ni milioni 20, basi iwe fixed milioni 20, kusiwe na makandokando yote ya kubageni au kumnyonya mtu kwa kuzunguka nyuma ya pazia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima pia tuwe na changamko na kazi Mungu alizotupatia. Amen. Tulimuomba Mungu kazi ametupatia, lazima tuwe na changamko nazo. Tusiwe tunalaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua binadamu ana tabia kusikia sehemu fulani analipa vizuri, pale anapoona hapafai. Wiki hii nilipata kitu kimoja cha ajabu sana, namshangaa Mungu. Kuna mtu mmoja ameendesha kiongozi zaidi ya miaka 10. Amen.
Amen.
Madereva kwetu sisi kiuhalisia faida zetu zinakuwa kwenye safari. Pale unaposafiri, unapopatiwa per diem, pale ndo faida ya kwako. Pale ndo hela inaingia. Sasa huyu mtu alifanya kazi miaka 10, alafu bado hakufanya jambo lolote la maana. Vijana wadogo ana gari lakini yeye hana hata gari. Sijui hata kama nyumba anayo, lakini pale kazini wanamuita Kubwa Jinga. Express, Kubwa Jinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikanipa kutafakari. Kwa nini zamani nilikuwa napata sana fedha? Miaka 10 manake ni tangu zama za Kikwete. Na kule ndo hela ilikuwaga wazi. Vikao kila kukicha, kikao kingine mkahitajika sehemu mbili, huku kuna ufunguzi wa nini, mna saini, issue inaingia, mnaenda kwenye kikao kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alikuwa anapata hela nyingi, sasa hivi muda wa kustaafu umekaribia, lakini hajafanya jambo lolote la maana. Mtumishi hapa ametoka kutukumbusha pia, lazima tuthamini hata kile kitu kilicho kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara au fedha ukiitamkia kwamba haitoshi na haitotosha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haitofanya nini? Haitotosha. Ila ukihitaji uwezesho wa Mungu itatosha, mtaishi mpaka mtashangaa. Ile lini Ijumaa tulienda car wash kuosha magari. Kuna mbaba mtu mzima tu akawa anaosha magari na anafurahia, ilete lete tuoshe chap tupige kazi. Nikamwambia ndugu mmoja, unajua huyu baba ana familia, ana mke na bado ana ndugu zake anatumia, anahudumia. Hii yote ni kutokana na moyo wa shukrani kwa kazi anayofanya nini? Anayoifanya. Akasema ila kweli Mungu wa ajabu, kuna namna anavyofanyaga huwa inafanya nini? Inashangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata katika uchumi, maeneo ya uchumi ambayo tupo, tusimame katika zamu zetu kwa neema ya Mungu. Amen. Hii Tanzania ni ya kwetu. Kwa maana kwamba mimi hata ofisi ambayo nipo, kama kuna makando kando ya kunyonya, lazima nitamke neno la uzima ili afanye nini? Yakome. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unaona mambo yanaenda kinyume afu unasema mimi waga sishiriki. No, lazima tutamke katika neno ili hilo jambo lifanye nini? Likome. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tusiwe watu yaani tusiwe watu wa kutaka usalama sisi tu. Mimi nitaombea habari ya ulinzi familia yangu huko kwingine, hata wakiiba hata wakiwanga haina shida, bali tutamke uzima katika eneo ambalo Mungu ametuamini, amefanya nini? Ametupatia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua katika swala zima la uchumi, mtu unaweza kuwa na idea nzuri sana hata kushare na mpendwa mwenzako, ila unaibana kwamba hii nikimpa atanizidi, hata sasa hapana, hii ngoja tu ni nani nisimamie. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu vitu wanavyoviamini sivyo kabisa. Watu wanavyoviamini kwamba hiki sifanyi, Mungu ana njia nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana njia nyingi.
Nyingi.
Kwa hiyo kuna namna anaweza kataka nitumie mimi au kutumie wewe, haitakiwi ulifiche kwamba nikimwambia huenda atapiga hatua mbele zaidi. Kuna muda lazima tuinue wale wa chini ili sisi pia tuinuliwe zaidi. Lakini hiyo kanuni wengi waga wafahamu. Anataka tu awe ndo top. Na kuna unajua kuna wapendwa wengine wanaamini kila kitu ni cha kumiliki. Sio, naelewa baba. Kila kitu cha kumiliki, kitu ambacho sivyo. Kuna vitu special vya kumiliki wewe ambavyo Mungu amevikusudia uvimiliki. Haina maana kwamba ukiwa umemiliki viwanja vingi, haina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu anaweza akawa anaweka 100 lakini ukawa anaweka 5 ukafanyia makubwa. Unajua wapendwa, katika swala zima la uchumi tumeingia kwenye competition afu hatujui kama tupo kwenye mashindano. Tupo kwenye yani umeingizwa katika mfumo wa mashindano afu hujijui kama umeingizwa katika mfumo wa mashindano ambao unakupa mawazo na kuna muda mpaka unakutoa nje ya imani yako alafu hujijui.
Amen.
Unajua ni sawa sawa na mtu ambaye amesahau kuchana nywele afu hajijui kama hajachana nywele. Ule mtazamo ambao watu wanamtazama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini maana haya yote yatawezekana kama tukisimama na Kristo akiwa ndo msingi wetu. Kwamba Kristo, nataka nimiliki kitu fulani. Je, ni halali? Mama tulienda kwenye zile pilipili akasema, wewe akopi na kupesi uone Yesu, uone atakapokufurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli zile pilipili zimenoga kule kwa Mage, mume wake analima pilipili. Ni kweli shamba limenoga na hesabu yake alisema kwa wiki sio laki nadhani. Laki. Kwa hiyo ukipiga haraka haraka itabidi nilime mara mbili, zinaweza zikakufurahisha kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu automatically kwanza pale unaweza kuwa umeingia katika mwili. Haupigani tena vita dhidi ya uchumi katika roho, umeingia kupigana katika mwili. Na ndipo hapo pilipili zitakapo kufurahisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tupo naomba tujifunze pia katika ishu ya familia. Katika familia kila mmoja kwa portion yake, iwe ni mtoto iwe ni mzazi, unasimamaje? Unajua katika swala la nuru, ufunuo unapokuja oga uangalie ni mkubwa au mtoto. Amina.
Amen.
Ufunuo unaweza hata mtoto anaweza kasema kitu cha uzima cha kuponya familia. Kwa sababu Mungu utendaji wake haunaga mipaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo huyu ananiita baba mdogo Fadhili. Je, nimesimama kweli katika nyanja ya baba mdogo? Amina. Kwa lazima nisimame katika nyanja ya ubaba mdogo, nisimame katika ile nafasi ya ubaba mdogo katika roho na katika mwili, ili tumlee vyema jirani, ili watoto wetu tuwalee vyema. Lakini nisiwe mtu wa kuona mambo afu nasema bora liende. Amen.
Amen.
Hiyo yote ni kwa ajili ya kutukuza, kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja niliwahi kumwambia kaka Ima, nikamwambia brother, hatuna haja ya kulaumiana. Ukiona sikupigii simu, inua simu, ufanye nini? Unipigie. Hii nilisema kutokana na wapendwa walifarakana, mtu na ndugu yake. Huyu mwingine wote wameokoka, lakini huyu mwingine akasema simpigii simu mimi sasa. Yeye apigi na mimi sipigi. Ila moyoni nikawaza kwamba huyu naye mbona amezima taa ya Kristo ndani yake?
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unamwona mwenzako anatembea gizani, wewe kidogo unatoa chafu na unaamua uzime sasa wote tutembee gizani. Bwana Yesu, si mmenielewa?
Yeah, amen.
Mmenielewa? Kwa hiyo nikamwambia kaka Ima, hakuna haja ya kulaumiana kwamba dogo nipigie simu nisalimi. Hapana. Ukiona kuna namna yoyote wewe nipigie nisalimiane, mambo yaendelee. Lakini sio naona zima sasa, na mimi simpigii buyu buyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuwa hatujasimama katika zamu zetu, katika kujenga familia zetu. Unajua kitu kilichopo nuruni kinaonekana sana kuliko gizani. Kwa hiyo kuna muda mishale inaweza ikawa mingi, lakini Kristu ndani yake tuko salama. Amen.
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 Sasa wengi wanataka wajilinde kwa nguvu zao wenyewe, wanataka Kristo atoke katika ile nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini lazima tunaposimama, hata kama maneno yakija, punching bag yawe Kristo. Amina.
Amen.
Wewe kuna muda hata tukipigwa matukio lazima tumuulize Kristo, kwa nini limekuja? Lakini wakubwa si wanavaa ile mnaita nini, bullet proof ya kuzuia risasi, kwamba risasi ikija igonge pale, lakini yawe salama. Kwa hiyo tuwe na muda pia wa kumuuliza Kristo kwamba kwa nini neno hili limekuja, lina kusudi gani kunijia mimi? Mimi lazima nijiulize kwamba kwa nini alikumwendea Baraka, kwa nini alikumwendea Kakaima, kwa nini lije kwangu Kristo, kuna kusudi gani?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hicho wana wa Mungu aga wataki sana, watataka support. Na wana wa Throne of Grace lazima tuishi kwa kutosapotiana katika nyanja ya ujinga. Ule unaweza kuwa ni ujinga. Tuhame ile maisha ya kuoneana oneana huruma. Wamekuonea jamani, hapana. Yaani ni bora umwambie hapo kwa kweli ulikosea, ilibidi uende 1 2 3, kwa sababu wewe upo ndani ya Kristo ni salama. Amina.
Amen.
Amina. Unajua mtu namna hiyo kwa kipindi hicho anaweza kawa na usaidizi fulani, na wenyewe unapanga hoja, wewe unapanga hivi na yeye anapanga hoja. Kwa hiyo hapo pia katika kumkansa lazima tuwe na Roho Mtakatifu, tutulie. Maana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama hujapambana na mtu wako, oh mama ungeweza? Ili oh ungeweza. Hebu fikiria kwa akili za kawaida, mama ungeweza?
Vaa viatu vyangu.
Vaa viatu vyangu sasa. Yaani anakuvuta mpaka ufanye nini? Umsupport. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua wana wa Mungu, kuna vitu vingine vinaweza vikaja ili kukudhoofisha hata katika imani uliopo. Kipindi niko Magu, nilikuwa nafanya kazi, napata hela, nanunua nguo, katibu wa kanisa yuko moto, amen. Moto kweli kweli, nimesimama kwenye zamu, kesho unikosi, nipo. Michango kama kawaida natoa, nikaja nikaoa. Nimeoa, mambo yakakata. Alafu zile nguo zangu nzuri nzuri, sasa hivi nimeoa, nitaanza tena kununua nguo nyingine sasa. Zile nikachukua nikapeleka kijijini nikagawa. Ndo grafu ya uchumi ikaanza kushuka. Amen.
Amen.
Ikaanza kushuka. Kwa wazo la kununua nguo likawa alipo, nikaenda na suruali zimepauka zimepauka. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Kwa suruali zikapauka, nguo zikapauka, michango kanisani ikaanza kusuasua.
Amen.
Afu wewe ndo inabidi utangaze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mliwahi kuhubiri kwamba hivi unashindwaje kuja kanisani kisa nguo? Katika na kawaida kupitia pitia nyaraka, kwa sababu chochote mimi hata hapa hata haya mahubiri ya Throne of Grace mara nyingi naweza kumsikiliza Apostle Oscar, namsikiliza huku nafanya nini? Naandika. Sasa siku moja nikapitishwa kwenye daftari langu nimeandika mfano mazingira sikupelekesha. Nikaandika vitu vingi vingi, sijui nguo, na sasa hivi na mimi ndo nipo kwenye ngoma ya nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wangu akamwambia bwana, kama vipi hebu tu stop tuende kanisani. Wewe nguo ile ile kila siku. Nikamwambia hapana, atabaki kuwa Mungu. Ametoka kusema hilo, nipo kanisani natangaza mchango, watu wakafinyana. Wewe katibu unatangaza wewe mwenyewe hata uchange. Nikasema mimi hapa ni speaker. Amen.
Amen.
Mimi hapa siwezi kuacha kutangaza wala nini. Kwanza sikukuomba kula wala nini.
Waliniita wachungaji wakaniambia, bwana utakuwa katibu, kwa hiyo lazima nifanye majukumu yangu. Uwe unachanga ile kiutani utani, lakini na mimi nikawa nimerelax, ila mwenzangu lilikuwa limefanya nini? Limempiga. Kwa hiyo nikaendelea vile mpaka baadaye nimekuja kuhama. Aliyesema kwamba katibu wa uchangi akaja akawa katibu. Yule muumini ambaye alisema kwamba katibu wewe uaga uchangi, wewe kazi yako kututangazia tu, akaja kuwa katibu. Huyo huyo mambo yamembana, michango imenani, inabidi uende Mwanza, nauli ya kwako na nini. Akasema bora Mayolo, makazi mengi, bora nani? Mayolo. Na mpaka sasa hivi ameacha ukatibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo nilikuwa nakupelekesha nilikuwa nakupeleka jinsi ya kuendana na mazingira. Kuna namna Kristo waga analeta usaidizi. Amen.
Amen.
Waliponipatia kanisa lilikuwa lina mlinzi. Mimi siku moja nikawa kwenye mkesha, sababu siwezi nikamsumbua tena mchungaji kwamba siku na mimi ndo mtendaji mkuu, lazima nifanye nini? Ni organize na viongozi. Sasa kipindi kile viongozi ni kama kwa kuna mfurugano, ila mlinzi wakawa hataki kufanya nini? Kuchanga. Nakumbuka nikaenda nikamwambia Mungu, ili kanisa lina vitu vyako, watu wako, swala la mlinzi wamesema wanataka wa kampuni. Yaani kwa kuna mvutano, wengine wanataka wa kampuni na wa kampuni ni hela kubwa. Kwa hiyo ikawa kila ukiwaambia mada ya mlinzi wanasema ah, bwana ila achana nalo. Kwa hiyo nikamwombaga Mungu, hebu fanya njia pasipo na njia, hema lako lilindwe, kuwe kuna mlinzi na achilia malaika zako. Siku moja nikawa naenda mkesha, nikapita njia karibu na kilabu. Kuna mlevi mmoja akasema, nyie jichanganyeni, karibeni kanisa la Efatha kabla mjapigwa mkuki wa tako, kuna mlinzi. Nikasema kwa lile neno limefanya kazi mpaka mlevi anafanya nini? Anaeneza hizi habari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nilienda kanisani na tafakari kwamba huyo mlinzi amemwona vipi? Ila nikaishia tu kufanya nini? Kumtukuza Mungu. Hiyo ndo point ya kusimama katika zamu. Sikuacha mimi nyumba yangu eti nije nilinde kanisa, bali niliweka kwa mwenye kanisa ambaye ndio Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema zamu.
Zamu.
Nitasimama vyema kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Nitasimama vyema kwa msaada wa Roho.
Unajua ukisimama katika zamu, katika kusolve mambo katika hali ya mwili, lazima utatoka tu nje. Amina.
Amen.
Lazima pia uwe muwazi kwa Mungu. Yaani kama huwezi kusamehe, nenda tu kwa Mungu wa Mungu, amenikosea siwezi kusamehe, naomba tu neema yako. Nifanye nini? Nimsamehe. Lakini usicheke mbele, hamna nimemsamehe. Ala, haina shida. Ile ukikutana na group sitosahau. Sitosahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe hapo maana yake unakuwa hujasimama katika zamu yako. Alafu wana wa Mungu ni wape siri moja. Jambo lolote linalokuja ukiliachia kwa Kristo waga linaondoka mapema sana.
Yes.
Sana kuliko ukilishikilia. Alafu kokote ulipo, iwe kazini, iwe wapi, mtu yeyote anayekusema vibaya, wewe umemzidi. Yaani wewe umefanya nini? Umemzidi. Hakupigi wewe kama wewe, bali anapiga kile kilicho ndani. Sasa unakuta wengi tunapigana kwa nje kwamba kwani amenionaje mimi? Amenionaje? Usiseme kwamba amekuonaje. Yeye yale anasema ili akuwekee kama beli. Tumetoka kuomba kwa habari ya milango, mlango. Mlango upo, tumepewa mlango uko wazi. Kuna mlango wa mafanikio, kuna mlango wa watu ambao wako sahihi. Kwa hiyo yule anakupiga ili usiende kule. Ukisikia roho za ucheleweshaji ndio hizo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Anakuchelewesha. Ila ukiamua kumwachilia ndani ya Kristo hatoendelea. Ni mapema mno waga wanagaidi. Ila ukianza bato nayo, ukienda nyumbani unatafakari jinsi ya kumwataki kesho, hiyo bato ndo itaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi wana wa Mungu wa dunia, watu wakikorofishana wanakwambia nilimpandisha nikamshusha, nikampandisha nikamshusha, nikamfyonza nikaondoka. Amen.
Ni sahihi kwa mwana wa Mungu kufanya hivyo? Unajua unaweza kukopi tabia ya pepo zimazima afu wewe ndio uko na practice. Amen? Yes. Utasemaje kama nilimpandisha nikamshusha nikampandisha nikamshusha nikamfyonza afu nikaondoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewahi kuambia vijana, nilipokuwa kuna semina ya vijana, nikamwambia simu siku hizi tuna internet, acha mbingu hiyo imeshika simu. Amen.
Amen.
Mbingu ndio imeshika simu, sio kuzimu iko online. Sio simu.
Amen.
Kwamba mambo unayofanya ya kujenga imani yako, ya kujenga ufalme wako, lakini sio una nani vitu ambavyo fanya nini havikuhusu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kile ambacho kama tunataka mabadiliko lazima tutamkie vile tunavyotaka kitu kiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yapo mengi sana ya kukatisha tamaa na kukurudisha nyuma, lakini lazima wewe kama wewe utamke kile kitu ambacho unataka kiwe, kwa sababu wewe ni mwana wa nini? Wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen.